TUJIWAKI oye! TUJIWAKI safi!
Katika mpango wa kumwezesha mwanamke kiuchumi, Tumaini Jipya la Wanawake Kilwa TUJIWAKI, viongozi wa shirika hilo wametembelea miduara, na huu ni mduara wa kata ya Masoko wakiwa kwenye utengenezaji wa sabuni na mafuta ya mwani. Mafunzo hayo wezeshi kwa vikundi hivi yatatoa fursa mbalimbali kwa mtu mmoja katika kujikimu kiuchumi mara baada ya kupata mafunzo haya. Viongozi wa Tumaini Jipya la Wanawake Kilwa TUJIWAKI wamekuwa wakifanya shughuli mbalimbali za kumwezesha mwanamke katika kutoa elimu katika miduara mbalimbali ndani ya wilaya hiyo ya Kilwa. Mikaela Ngonyani kutoka TUJIWAKI anatoa maelekezo kidogo juu ya kile kinachofanywa na wanawake hawa, huku akiwaomba wadau mbalimbali kuwaunga mkono kwa kuwawezesha upatikanaji wa mashine itakayowezesha kuchakata kwa wepesi sabuni zao zinazochakatwa kwa kutumia malighafi mbalimbali zinazopatikana wilayani humo ukiwemo mwani.
Hawa ni wanawake wa TUJIWAKI Masoko, wako kutengeneza sabuni sasa ya vipande.
Tayari. Tayari. Tayari.
Wako wanatengeneza sabuni ya vipande,
Tunatengeneza kwa sabuni. Hiyo haraka ndio sasa hivi. Hiyo mwishoni kabisa.
wanakwenda vizuri kabisa na kikundi chao, huku wanaendelea kujikwamua kiuchumi kwa ajili ya kupambana na umaskini ambao unawapelekea kuingia kwenye masuala ya ukatili.
Bado kwenye kizibo bado.
Kwa hiyo wako kupambana.
Kizibo tungetoa mwe. Inaweka mafuta kwa hiyo.
Hapo wanatengeneza sabuni ya maji, sabuni ya kipande, wameshatengeneza mafuta. Mafuta kama unavyoyaona bado kwenye kufunga, kuweka vifuniko. Wako kujikwamua kama unavyoyaona bado kwenye kufunga, kuweka vifuniko.
Rangi jamani.
Wako kujikwamua kiuchumi ili kupambana na ukatili.
Rangi jamani. Mafuta mazuri yako.
Hawa ni TUJIWAKI Masoko.
Mafuta mazuri yale yako. Yale pale.
Hayatumiki saizi bado.
Ndio nasema hayo kwa tutia na nini?
TUJIWAKI Masoko. Wao shughuli yao kubwa ni utengenezaji wa sabuni za mwani, lakini mafuta ya mwani, lakini pia wanalima mwani, wanafanya kilimo cha mwani.
Na kupanda mwani. Na kupanda mwani.
Tunachakata mwani kuwa unga.
Wanachakata mwani kuwa unga. Katibu niambie, katibu wao ndo huyo hapa kama unavyoona katibu na makaratasi.
Mwani na tunalima mwani hata watu. Ya mkono. Mwanzo mama na kaini.
Hapa wanakoroga.
Dakika wamezika mara wamepanga.
Hawa wamama wanahitaji kuwezeshwa wapate hata mashine angalau ili waweze kuchakata huu mwani, kuusaga kuwa unga.
Mkono mo usigeuze, usigeuze.